Hassan amekuwa mchango mkubwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, hongera sana.
Naam. Asante, asante.
Imekuwa furaha kubwa. Mwanzo ulikuwa unashikilia roho kama ilikuwa inachomoka upande huku, inachomoka unarudisha.
Mechi ilikuwa na pressure kidogo.
Ilikuwaje? Ndio.
Bahati nzuri tulikuwa tumetangulia na goli la nyumbani lile, kwa hiyo likatubeba kwenye hii.
Ndio.
Na anyway, mechi labda mwalimu alikuja na plani ya kulinda goli letu na imefanikiwa kwa namna moja ama nyingine, imefanikiwa yenyewe, lakini na tumekuwa na bahati kwenye matukio kadhaa pia.
Ndio.
Kwa hivyo
Tukio lipi ambalo pengine lilikuwa la kushtua?
la kustua moja la goli lao, lakini pia walivyoweka tuta na baadaye yote akayafuta, akafuta tuta, akafuta goli.
La tena. Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa kidogo roho initoke, ilikuwa hapa mdomoni.
Na Simba wanafika fainali, wanaandika historia nyingine tena, kitu ambacho mlikuwa mkisubiria. Na wewe hasa kwa upande wa wizara umekuwa sako kwa bako na Simba, umesafiri Tunisia, umeenda Algeria, kila kona umeenda, na leo umekuwa kwenye historia hii. Unaweza kuelezea vipi kwenye wizara?
Hili ndo lengo. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipotukasimia madaraka ya kusimamia sekta kadhaa ikiwamo ya michezo, hili ndo lilikuwa lengo, kuhakikisha timu yetu ya taifa, vilabu vyetu vinafanya vizuri kimataifa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ni faida kubwa yanapatikana kwa timu zetu kufanya vizuri, zikiwemo timu za taifa za michezo mbalimbali na za madaraja yote, kuanzia timu ya taifa kubwa unayojua ya under 23, under 20, under 15, under 17, timu za wanawake, timu za beach soccer na vyote unavyoona sasa hivi tunafanya vizuri, hakuna mahali ambapo tumepasahau moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hivyo hili ndo lilikuwa lengo la Mheshimiwa Rais, kuona kwamba timu zetu zinafanya vizuri na sisi tumelisimamia. Haya ni maono yake na sisi ni wabeba maono ya Mheshimiwa Rais, tunayatafsiri kwa vitendo, na nichukue fursa hii kumshukuru sana.
Ndio.
Hata hii safari ya Simba, Mheshimiwa Rais ndo amelipia usafiri, amelipia hoteli, amelipia chakula cha klabu hii, na alituahidi kwamba timu ikiingia fainali investment kubwa zaidi itafanyika ili kuhakikisha angalau Simba uongozi na timu inakuwa ina worry kuhusiana na kushinda mchezo wao na kuwa mabingwa kwa mara ya kwanza hapa Afrika kwenye kombe lolote linalohusisha ngazi za vilabu.
Ndio.
Na haya mengine serikali itayabeba kwa sababu hili sasa ni jambo la kitaifa, hii ni operation ya kitaifa.
Leo goli la mama halikuwepo na mlikuja na kibunda, pengine kipi cha kuwafuta machozi na kuwapongeza Simba?
Ngoja nijadiliane kwa sababu maelewano nchi kavu baharini watu wanaenda kuvua. Tulishakubaliana kwamba goli ndo litalipiwa, lakini ngoja tuone, niwasiliane na wenzangu nione tunaweza kufanya nini.
Ndio. Lakini mheshimiwa, kwa uchache, Simba amekuwa akipata ukakasi na ugumu kwenye viwanja vingine tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni fainali na watu wengi wanatamani zaidi Simba abebe ubingwa. Uwanja wa Mkapa umekuwa na faida zaidi kwao. Pengine kipi unaweza kuelezea?
Tumefanya marekebisho mahali baada ya nusu ya kwanza, mechi ya kwanza ya nusu finali kulikuwa na matatizo, tukaufunga uwanja sisi wenyewe na tukafanya marekebisho kwa mujibu wa matakwa ya CAF.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo marekebisho yale sasa hivi yamefikia hatua za mwisho mwisho. Kwa hivyo tutawaita tena CAF waje kuangalia tuone kama tunaweza kuutumia. Kitu kimoja ambacho nataka kukiweka sawa ni kwamba sisi tunafanya ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa ukarabati wake haukuwa unahusisha pitch.
Ndio.
Ulikuwa unahusisha majukwaa, tunabadilisha viti, tunabadilisha mfumo wa umeme, tunabadilisha mfumo wa hewa, air condition zile, mfumo wa mawasiliano, yale mascreen, kila kitu, sound, vitu vingi tunafanya.
Yeah.
Lakini haukuwa unahusisha pitch, na pitch walitengeneza CAF wenyewe walipokuja kuchezesha mechi kati ya Simba na Al Ahly ile ya AFL kama unakumbuka.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo wakatengeneza pitch, waliwekeza, wakawaleta wataalamu wao, wakatengeneza pitch na wakatuambia inaweza kutumika kwa miaka miwili. Ambapo miaka miwili ni maana yake mpaka angalau tumalize CHAN, sisi ndio tutaingia kuitengeneza tena.
Yeah.
Kwa hiyo tunafanya marekebisho ili pitch iruhusu kuchezeka. Lakini marekebisho ambayo tulikuwa tunayafanya huku nyuma kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa hakuwa anahusisha pitch.
Oh yeah.
Naona watu wengi wanasema sema, lakini hawakuwa wanajua.
Wanaandika andika sana.
Kwa hivyo nafikiri hatukui communicate sawa sawa, lakini huu ndio ukweli wenyewe.
Kwa hiyo kufikia tarehe 17 kwa sababu itakuwa na mechi lakini pia itakuwa away, then baadaye inakuwa tarehe 25. Mambo yanaweza kawa sawa.
Mambo yanaweza kawa sawa hata hii wiki inayofuata tu.
Wow.
Yeah, kwa hiyo tuko vizuri.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana
Huu ushindi una dedicate kwa?
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, timu ya kwake na Watanzania wote, hasa wana Simba.
Wow, mitano tena. Ndio. Baraka na Simba leo wametinga hatua ya fainali. Na leo jana wakati unaojua uliongea maneno makali sana watu wakakuchukulia tofauti. Leo fainali Simba hawa hapa. Unaweza kuelezea vipi na jezi yako ya mnyama?
Niseme nini tena? Si tumeshinda, tumekuja kuiwakilisha nchi.
Hizi sio baraka zetu, ni baraka za Mama Samia.
Ndio.
Asante.
Unaondoka?
Niseme nini? Wanasema wataalamu, usiongee ukiwa na furaha sana au hasira sana. Na furaha sana.
Oh, Simba amefuta ile kunyanyaswa, maana Yanga alifika fainali.
Hatunyanyaswi na sisi tunachukua hili kombe. Tumewaambia tunachukua hili kombe.
Mtachukua? Ninyi ni wakubwa.
Sisi tunachukua.
Hatua ya fainali, na mimi mzee wa friji bovu nakuwa kwenye historia mpya ya Simba kufika hatua ya fainali ile ya mwaka 1993 Simba dhidi ya Stella Abidjan. Mimi sikuwepo na mechi ilimalizika Simba akifungwa goli 2, mimi sikuwepo kwenye ile, lakini hii hapa ya mwaka 2025 Simba anafuzu fainali ugenini hapa katika ardhi ya Madiba, katika uwanja huu hapa wa Moses Mabhida, uwanja ambao ni mkubwa, uwanja wenye historia. Mwaka 2010 uwanja huu ulifanyika pia kwenye hatua ya fainali, kama unakumbuka michuano ya World Cup. Kwa hiyo leo Simba pia amecheza kwenye uwanja huu hapa mkubwa kweli kweli, ambao wameibuka kidedea. Hawajapata matokeo ya kufunga goli, lakini goli la ugenini lile la nyumbani waliokuwa nalo wamefanikiwa. Kwa maana hiyo leo wametinga katika hatua ya fainali. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Kama mnakumbuka mwanzo kabisa nilizungumza nikasema Simba msimu huu naiona mbali. Watu wengi wakanipuuza sana, wakasema oh, akasema oh sijui nini sijui nini na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku leo hii Simba hawa hapa, na hapa anazungumza balozi, anawapongeza wana Simba.
Kwa hiyo hongera nyingi sana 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 kwa washabiki wote wa Simba kwa hatua hii muhimu na nzuri ambayo tumeweza kufikia leo.
Sawa,
Haikuwa rahisi, lakini ilikuwa inawezekana, na mmeleta heshima na mmewaheshimisha Watanzania wote na wapenzi wote wa soka barani kwetu.
ndio
Yani
kabisa. Mheshimiwa balozi, dakika mbili tu. Umekuwa kwenye historia ya Simba kuingia fainali kwenye uwanja huu hapa wa Moses Mabhida. Wewe kama balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, kwanza hii furaha kwako unaelezea vipi?
ni furaha kubwa kwa sababu jitihada kubwa tuliyoiweka katika kuwahamasisha Watanzania wenzetu na watu wengine katika eneo letu la uwakilishi kwa maana ya Afrika Kusini, Lesotho na Botswana, kwamba kuna jambo kubwa la kitaifa linatokea leo hii katika uwanja wa Moses Mabhida, kwamba kila mmoja ajitokeze, basi hakika limewezekana.
Ndio. Ndio.
Ukikumbuka katika wakati wote wa mchezo, washabiki waliokuwa wanaishangilia timu yetu kutoka sehemu mbalimbali za Afrika Kusini walikuwa ni wengi. Kimsingi ni kana kwamba mechi hii ilikuwa inachezeka katika viwanja kimojawapo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Maana yake ni mwitikio mkubwa na watu walipokea mwitikio huo, na kila mmoja anaondoka hapa moyo wake ukiwa na furaha nyingi.
Ndio. Na kwa maana hii kwamba Simba kufika katika hatua hii ya fainali, unaweza ukaona kwamba pengine ni future nzuri kwa upande wa ubingwa.
Hiyo ni dhahiri kabisa kwa sababu aina ya mchezo ambao tumecheza, utayari wa wachezaji wakati wote, nidhamu wakati wote, yote ni vielelezo kwamba maandalizi yalikuwa mazuri, lakini pia na mwitikio pia wa Watanzania na washabiki na watu wote waliojitokeza siku ya leo kuisherehekea Simba ni kielelezo kwamba kuna muunganiko kati ya management, wachezaji na washabiki, na hii yote katika mazingira kama haya, ushindi lazima uwe dhahiri wakati wote.
Ushindi huko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akisapoti sana goli la mama, lakini hata safari hadi hapa yeye aliweza ku accommodate. Unaweza ukaelezea vipi?
Itoshe tu kusema kwamba jitihada kubwa iliyowekwa na serikali, jitihada kubwa iliyowekwa na walimu na wachezaji katika kufanikisha hili imezaa matunda, na tunarudisha shukrani nyingi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpenda michezo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Wewe timu yako ni ipi?
Siku nyingine.
Mimi najua, lakini mimi friji langu bovu.